Tafuta Mtanzania mwenye sifa zinazoweza kushindana na ulimwengu.
Ni katika mazishi ya kitaifa ya Dr.
Tutaingia tena na tutaweka nguvu ile ile ili kuweka heshima ya nchi yetu.
Faustine Ndugulile aliyekuwa mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika, ndipo msimamo wa Tanzania ukawekwa wazi. Kwa mujibu wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje January Makamba, haikuwa ngumu kumnadi Dr. Ndugulile kulingana na sifa alizoziainisha zilizombeba.
Ndipo aliponiambia nia yake ya kutaka kuomba nafasi hii ya Shirika la Afya Duniani. Akanieleza mipango yake, nikamwambia daktari, bahati nzuri kesho yake tarehe 11 mwezi wa kwanza mimi nina miadi na Mheshimiwa Rais ya jambo jingine la kazi. Kwa hiyo umenipa leo, ujue kesho litafika. Basi tarehe 11 mwezi wa kwanza Zanzibar, nikalifikisha jambo lake. Bahati nzuri, bila hata kusita, Mheshimiwa Rais akasema barabara, twende naye, tumuunge mkono, tumbebe, kwa sababu ana vigezo vyote vya kushika nafasi hii anavyo.
Kulingana na sifa hizo ndipo sasa hisia zikaleta majina ya watu kadha ambao wanaaminika kuwa baadhi yao huenda wakaweza kushindanishwa katika nafasi hiyo. Ametajwa Dr. Hamisi Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini, kijana wa umri wa miaka 49, akihudumu kwa miaka 14 hadi sasa bungeni. Amewahi kuwa naibu waziri wa afya, tena akimwachia kijiti Dr. Faustine Ndugulile wizarani. Lakini pia yeye ni daktari kitaaluma, licha ya kutohudumu kwa kipindi kirefu katika taaluma yake. Amewahi pia kuhudumu katika Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Profesa Mohamed Janabi, kitaaluma ni daktari bingwa aliyebobea katika magonjwa ya moyo. Kwa sasa ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, na kabla ya hapo alikuwa mkurugenzi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, ambaye amekuwa akijikita sana katika utoaji wa elimu hususan ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo yameendelea kushika kasi kwa sasa. Lakini pia amewahi kuwa daktari binafsi wa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alipoingia madarakani mwaka 2005. Mwingine ni Profesa Abel Makubi ambaye kwa sasa ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma, mmoja wa wataalamu wabobezi wa moyo na damu. Amewahi kuwa mganga mkuu wa serikali na pia katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Katika nyakati tofauti amewahi kuhudumu hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando ya jijini Mwanza. Lakini mwingine ni Dr. Mpoki Ulisubisya. Mbali ya taaluma yake ya ubobezi wa mifupa, amewahi kuwa mwakilishi wa Tanzania nchini Canada, ambaye hata hivyo ni majuzi tu ameteuliwa tena kuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa ya Muhimbili Moi. Dr. Ntuli Kapologwe naye ni miongoni mwa wabobezi wanaotajwa, ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa huduma za kinga Wizara ya Afya. Amewahi kuhudumu pia ukurugenzi wa afya, ustawi wa jamii na huduma za lishe chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Amekuwa pia daktari bingwa katika vituo vya afya na pia mganga mkuu wa wilaya na kisha mkoa. Pamoja na fununu za majina hayo, wadau mbalimbali wamekuwa na fikra za ziada kuhusu nafasi hii nyeti duniani.
Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuipata kwa sababu tuna hiyo support ya serikali. Tulikuwa tunaamini kwamba serikali yetu bado ina mahusiano mazuri na zile nchi ambazo walitupa kura. Kwa hiyo nadhani huo ushirikiano au uhusiano mzuri unaweza ukaendelea na ikatusaidia tukapata hiyo nafasi. Tunao watu wengi sana ambao wanaweza kuziba ile nafasi. Lakini nadhani sasa nitakuwa ni mchakato wa kuweza kuangalia vitu vingi ambayo mhusika anaweza kuwa nayo. Kwanza lazima awe ni mtaalamu katika eneo la afya, ambayo ni hilo jambo la msingi. Lazima awe ni mtaalamu na mbobezi katika eneo lake.
Na kuhusiana na kwa nini mwakilishi wa WHO Afrika anatakiwa awe na zaidi ya ujuzi wa masuala ya kiafya, awe na angalau background kidogo ya siasa, ni kwa sababu ile kazi yenyewe inahitaji kiongozi wa WHO aweze ku navigate kwenye mazingira ya kisiasa magumu mno. Hahangaiki na ECOWAS peke yake wala Afrika Mashariki wala SADC, anahangaika na bara zima. Na sio tu hivyo, Ile kazi yenyewe sio afya peke yake, kuna masuala ya fedha, kuhakikisha usawa wa chanjo, dawa, kuweza kukusanya support ya kimataifa. Inahitaji mtu ambaye anauelewa na ana uzoefu kidogo, ana ile ngozi ngumu ya kisiasa, sio daktari peke yake ambayo jinsi ambavyo watu wangependa awe technical kiasi hicho.
Inatarajiwa hivi karibuni kuitishwa kikao cha dharura cha mawaziri wa afya Afrika kuanza rasmi mchakato wa kujaza nafasi hiyo ambayo kwa sasa inashikiliwa na Matshidiso Moeti, mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika anayemaliza muda